Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu, ikiwa Jumapili ingine, naamini ya kwamba umekuwa na juma nzuri, na nataka kukuletea neno la Mungu for just 10 minutes and I believe this word will be a blessing to your life. Na kabla nianzie neno la Mungu, nataka tuweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asanti kwa sababu ya neema yako, twasema ni asanti kwa sababu ya mtazamaji ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba utanena na utanena na moyo na mawazo yake, ukamtumie kama chombo chako, ukamnenee, nitumie kama chombo chako Jehova, nikaweze kuachilia neno lako. Oh God, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. For just 10 minutes, just sit, relax, uwe na Biblia, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, naamini ya kwamba utabarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. You can type there amen. You can tell us where you are watching from. In the book of Exodus, Exodus chapter 1. Exodus chapter 1. Exodus chapter 1 from verse 10 to verse 12. Exodus chapter 1 from verse 10 to verse 12. Biblia inasema ya kwamba come on, let us deal wisely with them lest they multiply, and it come to pass that when there falls out any war, they join also unto our enemies and fight against us, and so get them up out of the land. Therefore they did set over them taskmasters to afflict them with their burdens, and they built for Pharaoh treasure cities, Pithom and Ramses. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were grieved because of the children of Israel. Biblia tumesoma katika kitabu cha Exodus chapter 1 from verse 10 to verse 12, na ilikuwa wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, na kwa sababu Biblia inasema kukakuwa na mfalme ambaye hakujua hadithi yeyote ya Yosefu, na Biblia inasema ya kwamba na wakaona wale wana wa Israeli wanaongezeka sana, they are multiplying daily, day in day out, wanaongezeka. Na kwa hivyo wakaambiana, wakatafuta taskmasters that will afflict them ili wasije wakaongezeka. One thing is that shetani ni adui ya multiplication, na wakapanga wasije wakaongezeka ili wakati kutainuka vita wasije wakapigana nasi. Na maandiko inasema verse 11, na wakatengeneza taskmasters to afflict them with their burdens, and they built for Pharaoh treasure cities, Pithom and Ramses. But verse 12, kuna nguvu zilizo katika mstari wa 12. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew. My brother, my sister ambaye unanitazama, yaweza kuwa kuna mizigo mizito, maadui wako mahali ambapo umetekwa nyara, umewekelewa mizigo mizito ambayo inakusumbua, ambayo umeshindwa kuibeba, umewekelewa mizigo mizito ambayo hujui utafanya nini. Lakini sikiliza mpenzi, maandiko inasema the more they afflicted them, the more they multiplied and grew. This time that we are, the time of affliction, the time that we are tunateswa, the time that we are being punished, the wakati ambao tunawekelewa mizigo mizito. Sikiliza mpendwa ambaye unanitazama, wakati huu nimekuja kukutangazia kwamba because God has sent me to tell you this, ya kwamba vile utaendelea kugandamizwa, vile utaendelea kuteswa, vile utaendelea kuumizwa, ndivyo utakavyoendelea kuongezeka na kukua. Sio tu kuongezeka, the more they were afflicted, the more they multiplied and grew. Najua kuna watu wamewekewa mizigo mizito, kuna watu wamebewa mambo ambao wamewekelewa mambo hawajui watafanya nini, lakini nimekuja kukutangazia kwamba yu Mungu tunayetumikia ni Mungu wa multiplication, not God of subtraction, not God of division, but is a God of multiplication. Sikiliza wewe unayetazama, huu ni wakati wako wa kumultiply. Hata kama umeongezewa, hata kama madeni imeongezeka, hata kama magonjwa imetumwa, this is the time of multiplication. Hata kama corona iko katika taifa la Kenya, huu ndio wakati wa kuongezeka katika maisha yetu. Huu ndio wakati pale tu, sio bila kuongezeka, tukae bila. Iko inasema ya kwamba they were afflicted. They Increase. Nimekuja kukutangazia ya kwamba wakati huu tunapitia, mpendo wa Mungu utaongezeka, mpendo wa Mungu utakuwa. Haijalishi vile watu watasema, haijalishi mizigo utakayowekelewa, haijalishi shida ile mizigo utakayowekelea, lakini maandiko inasema ya kwamba the more they were afflicted, the more they increase. May you increase in Jesus name. May you grow in Jesus name. May you increase in Jesus name. May you grow in Jesus name. May your family increase in Jesus name. May your family grow in Jesus name. Not only increasing but growing. Kwa hivyo spiritually, the more we are afflicted, the more spiritually we are supposed to increase, the more spiritually we are supposed to grow. Yes, makanisa imefungwa, lakini huu ndio wakati unaostahili kukua. Huu ndio wakati unakomaa katika kiroho. Huu ndio wakati unastahili kuinuka mara tena katika jina la Yesu. Huu ndio wakati unastahili kusoma maandiko yale jua. Huu ndio wakati unastahili kuyasoma uweze kuyafahamu. Ule wakati kusoma neno la Mungu, huu ndio wakati unafaa kusoma. Huu ndio wakati unafaa kumjua Mungu katika jina la Yesu. Kuja kukunenea hivyo, Mungu akakusaidie katika jina la Yesu, ukaweze kuongezeka, ukaweze kukua katika jina la Yaweza kuwa unapitia, yaweza kuwa